Yusufu akieheria ciana icio kuma ciero-inĩ cia ithe Jacobu, akĩinamĩrĩra mbere yake, akĩhutia ũthiũ thĩ. Yusufu agĩcoka akĩnyita Efraimu. Yusufu, sikize, mkundi sikiza sasa. Yusufu agĩcoka akĩnyita Efraimu karĩa kanini guoko kwa ũrĩo. Twende na mjue guoko kwa ũrĩo ni nini. Kwari ni kwa ũrĩo? Amunyitĩte kwa ũrĩo gũkũ. Musene akorire ni gũkũ aya guoko kwa ũrĩo, the right hand, akimunyita guoko kwa ũrĩo. Tuendelee Miriam 13.
Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli. Akawasogeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo.
Twende, twende, hebu mkundi sasa atoke karibu ili tuweze kuona. Tuone venye Jacob alifanya. Ulifanya nini?
Akawekelea mkono wake wa kushoto.
Na huyu mwingine? Wachana nao sasa. Unaona kenye tu ninafanya? Sijui kama kuna mtu anaona. Benson, unaona kenye nimefanya? Nini nimefanya nini? Yusufu akaona. Yusufu akaona hapana. Hii haifai hivyo. Haya kuja umbadilisheni tuone venye atafanya. Baba haistahili kufanyiwa hivi. Garania. Haistahili. Naye baba anakataa, rudisha baba. Hapana, ninajua kenye ninafanya. Unaona hiyo mfurutano sasa? Tusijui kama tumeona. Amefanya nini? Naye mtoto anaona lakini haifai. Hivyo ndivyo wengi wetu tuko. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuko hivyo. Wengi wetu tuko hivyo. Tuwapigie makofi. Si kama kuna mtu ameelewa kenye ninataka kufunza leo. Kumbuka Jacob ni guka, si baba. Lakini pale mwanzo alisema ya kwamba kutoka leo hawa watoto watakuwa wangu. Hawa watoto watakuwa wangu. Pale mwanzo tukisikia, tukianza tutasikia tu hiyo, hatutarudia hiyo Genesis 48. Hawa ni akina nani? Ephraim na Manase. Kutoka leo ni wangu kama Simeoni na nani? Hapo mwanzo tu. So kwanza aliwachukua kwa wakao wake ili aweze sasa kuachilia kenye anataka, awe na mamlaka. So mimi nikiwa pale sasa ninataka kuwafunza, tuko pale watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Guka, ninaongea mambo na guka sasa. Sisi sote turudi nyumbani. Haya, sijui kama tuko nyumbani. Sijui kama tumeenda nyumbani. Labda mahali umefika wewe ulibadilishiwa baraka yako na guka. Ilibadilishwa kwa guka. Kwa guka. Soso guka, one of them. Babu ama nyanya, one of them. Na mjue wako na mamlaka. Tunaona ya kwamba Jacob, sijui kama tumeenda, sijui kama kuna mtu ameenda, sijui kama kuna mtu amekuwa kila mara anaota na guka, kila mara anaota na guka na shosho, sijui kama kunaye. Mimi niko pale mwanzo, tuilete niwaambie nitaiita nini, tukifika mahali tutafika. Ujue pale mwanzo kulikuwa na Isaac, baba yake Jacob. Baba yake Jacob, tunajua kenye kilitendeka. Wakiwa na Rebeka walizaa watoto wawili, Esau na nani? Kai, tulisahau hiyo. Esau na Jacob walikuwa twins. Wakazaliwa wakiwa wawili. Siku ya kupokea baraka, ninataka kumwelezea labda mahali baraka zako zilichukuliwa. Na si watu wote by the way, ni wachache. Na najua watakombolewa leo. So kabla tunasikia pale tu mwanzo ule mdogo pia na ndiye Jacob. Wachana na mapenzi ya Mungu sasa ni kusoma.
Ninajua ilikuwa mapenzi ya Mungu. Ule mdogo na ndiye Jacob ndiye alipokea nini? Baraka za nani? Za ule mkubwa. Kulingana na pale mwanzo, sio sijui kama wakati uwe tuko hivyo. Kulikuwa na pattern ya kwamba mimi baba nikifa nitaachia firstborn. Hiyo ilikuwa ni pattern. But naye firstborn anaachia. Hiyo ilikuwa hivyo hivyo, ninaenda from top tukienda hivi tunaenda na firstborn, firstborn, firstborn. Sasa hii pattern ikafika mahali sasa ikawa mikono imefanywa hivi. Maana wakati Esau aliambiwa na baba, enda kwa kichaka ukatafute mnyama uje unipikie chakula yenye nipendao. Naye mama alisikia akaambia Jacob kwa haraka, tengeneza ubarikiwe kakondoo, ubarikiwe na mama yako, baba yako. Na ikawa hivyo. Ni sawa, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, ninaelewa, lakini tunasoma from there. Tunaona Jacob si yeye alikuwa anastahili kupokea baraka kulingana na hiyo pattern ya wakati ule wa kale. Na sisi Mungu nasema kulingana na hiyo pattern. Sasa wakati alipokea baraka Jacob akaenda kwa Laban. Naye wakati alienda kwa Laban, tunaenda nika chain, nikapate ni tu inaendeshwa tu, ni kusambazwa, inapelekwa mbele, inapelekwa. Sijui kama wewe imekufikia kama hiyo. Sijui kama kwenu kuko hivyo. Sasa wakati alifika kwa Laban, vile vile alimfanyia ndugu yake akafanyiwa. Naye badala ya apewe the first, apewe the mwenye alikuwa anataka, alipewa Lea. So hata na yake ikabadilishwa. Tuko kwa Laban. Sasa tuko hapa sasa, naye Jacob ndiye huyu. Wakati alifika wakati wa kubariki, hata tutaenda chapter 49 tutasikia. Akaita Yusuf. The same pattern inamfuata. Ni mimi ninaita generational curses. Ninaita hivyo. Laana ya kijamii. Ni kwamba inaitoa mbali. Inakuja tu ikisongezwa mbele. Sijui kama kuna mtu amefikiwa na hiyo laana kati yetu siku ya leo. Basi maana tunasoma ya kwamba tulianza mbali na mahali tumefika sasa, hawa sasa hata hatujui tunaweza hata watu wanamjua. Lakini yeye sijui kama ni dictatorship yake alitumia ama ni nini, ungempadilisha. Alienda tu, unajua hiyo kitu ili ni challenge leo. Njua hata baba yangu ni mzee, ako na at around 91 years. Na ako hai hata mama yangu. Na bado nimekaa bila kuenda kumsalimia. So wakati nilisoma, nilisikia watu wakiniuliza maswali, hata na mimi nilikuwa nauliza maswali. Sijui kama baba yako ama guka ako kama huyu mzee. Haleluya kanisa. Na sijui kama wewe uko, wewe ambaye unanisikiza saa hii uko kama huyu mzee. Hata ukimwambia baba si hivyo, hapana. Ninajua kenye ninafanya. Nikajibu, nilijibu yangu, nilijibu, sitaijibu kwa microphone. Nilijibu hata nikitayarisha nilijibu. Niliweza kujibu na nikawa hata mimi niko pale ninafunzwa na maandiko. Sio kama umewahi tembelea mama yako ama guka ama ueva, badala ya kurudi nyumbani ukicheka, unarudi nyumbani ukilia. Sio kama kunaye kati yetu amewahi tembelea mtu wao, mtu ambaye ni very close, ni nyanya ama ni babu, unamtembelea ukiwa umebeba na amepokea ni kweli, lakini unarudi nyumbani na laana. Mpaka unaanza kusema I wish sikuenda. Tuacha tuachane na hiyo. Tuende kwa wahubiri kama mimi sasa. Kuna ule alikuwa alinihubiria na huko na huko, tuende na huko. Nikifika kwenu, hata na wewe labda wewe ambaye labda wale wadogo wale ambao nilianza na wao wanasema ni mimi peke ndiye the spiritual father, mother. Kuna wengine na wengine na wengine wako nao na wananisikiza saa hii. Sio kama umewahi tembelea mhubiri, badala ya anene neno la baraka ananena laana. Mimi nimenena na mtu na ninamuona watu wawili na waona kati yetu na wale wananisikiza. Basi hatutamwacha hivyo hanging, tutafika mahali ya solution. Kwa hivyo usijali, usiende mbele yangu, ninasikia basi tufanye nini? Nasikia ukiuliza hivyo tufanye nini? Tunaona ya kwamba watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Na labda kuna mtu labda Wanjiru alienda mahali kuona guka ama kuona shosho, badala ya kumbariki anamwambia gogono kauma. Mama Ivoni anasikia? Mama Ivoni. Sawa, thank you. Wewe pumzika, hakuna shida. Nimekupa ruhusa, lakini wewe una connect kidogo. Ulienda mahali ukiwa umebeba, ulibeba vizuri, lakini ukitoka huko ulirudi na nini? Laana. Kitu yenye inakufuata hata saa hii, kitu yenye inakufanya ukae venye ulivyo hata saa hii. Ninataka tuende mwanzo, source to the source. Leo tutaenda to the source, maana mbegu yenye haijapandwa na baba lazima ing'olewe. Lazima ing'olewe. Basi tumefika kwa Hawa na tukaelewa ya kwamba kuna katika ulimwengu wa kiroho pia inatendeka hivyo kwa wachawi. Unaweza labda ulienda kwa huduma kuombewa. Labda ulienda kwa huduma kuombewa na mhuduma, maana wako na macho ya kuona. Inaweza ikawa ni macho kutoka kwa nguvu za giza ama macho ile ingine. Ikiwa huyu mhuduma ako na wivu, aone na huyu mtu atanipita huyu, nasema ikiwa ako na wivu, aone huyu mtu atanipita, anaweza kupadilisha baraka yako. Nasema ikiwa ako na wivu. Lakini ikiwa ni wakubariki, hata aone, akiona mtoto wangu ataenda na ndege, ndio itakuwa ni furaha yake. Sio kama kuna mtu kati yetu alienda huduma na baraka zake zikabadilishwa. Sisemi only, unajua kuna kuka special. Sasa turudi nyuma sasa, tuende kwa hiyo kanisa, tuko huko. Tuko huko tukiwa tumengojewa tuitwe, tuhudumiwe. Nao manabii wa kitambo, au mahubiri wa kitambo, badala ya kuachilia baraka ukapepa laana hata siku ya leo. Kwa hivyo ndivyo tunafunzwa siku ya leo, tunafunzwa ya kwamba baraka huwa zinabadilishwa. Tujue hivyo. Sijui kama kenye unafanya saa hii, labda umeajiriwa na labda kazi yenye unafanya sio ya kwamba yenye Mungu alikupangia akiwa juu mbinguni. Labda ilibadilishwa somewhere, labda ilibadilishwa wakati ulizaliwa, labda ilibadilishwa na maneno, labda ilibadilishwa na guka ama na shosho. Tutapata solution. Wacha tuendelee, tuende kwa Genesis 49. Kwa hivyo tumeweza kuona ya kwamba baraka zinaweza. Haleluya. Ruben, unajua ni first born, sasa anaweza kushindwa na kunichukua. Najua what if ibadilishiwe Miriam? Kusikia kenye unaongea kwa roho yako. Si hivyo, tunafunzwa. Tunafunzwa na maandiko na tutajua the solution hata tukiendelea. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuende kwa 49. 49 hatutasoma sana maana nimebakisha only 18 minutes. Nitaambia Miriam asome mpaka tufikishe 5 tuone. Tuende moja kwa moja, verse by verse.
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi alikipandia kitanda changu.
Tufikishe 4 hiyo tusikie. Sasa naye huyu ni Jacob, the same same man tena. Mwenye hakuwa anaona vizuri wakati alimalizana na Tososo, that is Manasseh na Ephraim. Ni soso sijakosea. Wakati alimalizana na wao na akawabadilishia baraka, kukawa ya kwamba ule mdogo ndiye ataongoza. Ikawa ni hivyo. Na hata akijaribu kuambiwa na Yusuf, baba haistahili kuwa hivyo, huyu ndiye mkuu. Najua kenye ninafanya. Najua kenye ninafanya, na ikaachiliwa. Na ikaachiliwa na ikawa hivyo, na hakuna kuuliza maswali, na ikaachiliwa. Hiyo ni hata MC hata inakuwa migambo. Irumi. Si kindu gya gutiganirwo.
Hata bila sababu yoyote. So naye Yakobo tena wakati sijui kwa nini alianza na tususu. Kisha sasa akaita the sons. Anake yake. Maria igana. Anake Maria igana. 12. Nilikuwa najiuliza msichana alienda wapi? Kulikuwa na msichana. Kati ya watoto wake kulikuwa na msichana mmoja, si ndio? Daina. Tafadhali wazazi wenye mnanisikia wakati huu, tusitupe wasichana nje. Kuna watu tu wanaangalia vijana vijana, ama wanaangalia wasichana wasichana, vijana. Jacob anatufunza leo. Kulikuwa na only one child, kaka msichana kamoja tu kadaina. Hatusikii mambo yake hata wale walikuwa naandika Bible. Sijui kalipotelea wapi. Anaita vijana peke yake na wengine ni laana tupu. Amewaitia laana tupu, nothing else. Huyu mzee sasa tunasikia kwamba akawaita wote sasa, the 12 of them, na tunasoma juu yao. Wakati aliwaita, alianza na ule mkubwa, tena ndiye huyo na ule mkubwa, na anaitwa Ruben. Ule mkubwa alikuwa ametenda dhambi. Dhambi yenye alitenda ni kwamba alilala na one of the wives, na mtumia umwe wa Jacob. So wakati alilala na yeye, Jacob alijua na akaiweka tu. Miaka ikaenda. Miaka ikaenda akijua wewe tutaonana pale mwisho, pale pale mwisho. Nitakukamatia tu hapo. Lakini alisikia vibaya na huko ndani. Aliiweka, akaiweka. Tafadhali wazazi wenye tuko nao, tusiwe tunabeba watoto wetu, tunawabeba, tunawabeba, pale mwisho tunawamwagia laana. Ikiwa wewe umeokoka, ukitendewa jambo mbaya na mtoto wako, keti na yeye chini ikiwa ni mapema. Kwa nini umwachie laana? Na mimi siambii watoto wetu tuende tukifanyia wazazi wetu mambo mabaya, maana pastor amehubiri ati tuwasamehe. Hata na sisi tuchunge. So mimi niko pande zote, upande wa watoto na upande wa wazazi. So huyu mzee even though tunasoma juu yake, tunamuona sasa ndiye huyu ameanza na laana. Wewe Ruben kuja. Yeye ndiye alizaa akiwa wa kwanza. Sikiza, sikiza na Kikuyu venye atasema. Huyu mzee sasa ariwa Jacob gucokanĩrĩria hamwe muigue. Tegerai ithe wanyu Israeli matu. We Ruben rĩ, niwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa, niwe mwana wa mbere wa hinya wakwa, niwe mũriũ wakwa ũrĩa mwĩtĩi na ũrĩ hinya gũkĩra ariũ arĩa angĩ othe akwa. We wagagĩte o ta maĩ me irũtũ-inĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ, amu nĩwakomire na mũtumia wakwa wa kũigwo, ũkĩgwatia ũrĩrĩ wa thoguo thahu. Unaona sasa, hiyo kwagaga hiyo kama maji ni kumaanisha ya kwamba hatakuwa stable. Hatakuwa stable. Guti hĩndĩ agakindĩria maũndũ-inĩ make ona ambĩrĩria magakoragwo marathiĩ ũguo nĩ ta nĩwona ũrĩa maĩ mathiaga ũguo makambata magacoka makambata makarũgama pamwe makambĩrĩria rĩngĩ. So sijui kama kuna mtu amefuatwa na hiyo laana na labda ilitoka kwao, labda ilitoka kwao, labda ni kitu alitenda, labda ni dhambi alitenda, labda ni kitu alifanyia mzazi wake ama guka ama whoever, naye akaachilia laana, akaiweka akaiweka mpaka siku ya mwisho akaachilia laana. Huyu ni Ruben. Ruben alilala na bibi ya baba yake, ama ni kama mamake tu tuseme, although not the real mother. The father akaiweka kwa moyo, akaiweka miaka mingi. Mwisho akamwambia, wewe ndiye the first born, ni sawa, wewe ndiye ulitoka ukiwa wa kwanza kulingana na pattern za zetu na hata za Biblia za kale, ya kwamba wewe ndiye unastahili kupokea urithi na uwaongeze wale wengine, lakini utaongozwa. Ndivyo aliambiwa, hiyo ni laana, utaongozwa na utaongezeka. Na Kiingereza, hebu soma na Kiingereza. Sijui kama kuna mtu ako na Kiingereza somewhere. Kiingereza tafadhali, Masi. Genesis 49:4.
Kiingereza yenye isipokuwa ni venye sitaki kuingia kwa hii yangu yenye niko nayo ya Holy Bible inasema you will not excel. Ndukatherema. Hayo ni maneno mabaya, mabaya. Na alitoa kwa baba yake. Kwa nini? Maana alitenda dhambi. Akithahia uriri wa ithe. Akithahia. Kwa hivyo wale wananisikiza, ikiwa ujui ni vibaya kulala na mama yako ama yes, kulala na mama yako ni vibaya. Ni vibaya kutendea baba yako kitu kibaya na alafu anakiweka anakiweka mpaka siku ya mwisho. Tufanye nini sasa? Labda wale wananisikiza na wale wako, kuna kitu unajua ya kwamba ulifanyia baba yako. Kuna kitu ya ambayo unajua ya kwamba ulifanyia mama yako ama shosho ama guka, ulimfanyia na unajua hakika alisikia vibaya, labda alilia. Na hakuna mahali mliketi akakwambia nimekusamehe, nimekufanya, nimekufanya. Ninataka urudi kwake ikiwa ako hai. Urudi kwake uombe msamaha na usiende mikono mitupu. Urudi kwake, Jehova atakupa direction, urudi kwake uombe msamaha. Maana akiachilia itatendeka. Tunasikia huyu Ruben ndivyo aliambiwa. Basi akaambiwa ya kwamba akwagaga gaturagagite. Anakaa tu kama maji. You will not excel. Na ya mwisho ni ya kwamba ugititwo ati akirwo atiriri, nduri hindi ugakira aria angi. So hata akifanya nini, hata akifanya kazi gani, hakuna siku atakuwa top ya wale wengine. So hiyo ni laana. Na mzee sasa akaenda kwa next. Hakuna kuulizwa maswali. Ni wazee wale dictators. Ati ti kwamba ati nisamee. Imeisha. Twende kwa huyo mwingine next. Alikuwa anawaita moja kwa moja, ni kusoma, ni kuthoma, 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 kurekereria. Laana na baraka. Laana na baraka. Twende.
Simeoni na Lawi
Sijui kwa nini wameshikanishwa wakuwe wawili.
ni ndugu. Panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao. Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
Nirudi tena nisome na Kikuyu. Simeoni na Lawi nĩ a nyina ũmwe, mahũthagĩra indo cia mbara makaruta ngũĩ. Niĩ rĩ, ndingĩnyitanĩra nao mĩario-inĩ yao ya hitho, ona ndingĩthiĩ mĩcemanio-inĩ yao, amu nĩmoragire andũ nĩ ũndũ wa marakara. Tuangalie one marakara, na makĩonjia ndegwa nĩ ũndũ wa kũmaramara kwao. Marakara mao maronyitwo nĩ kĩrumi. Sasa ni hasira sasa. Aha. Amu nĩ moru mũno, marakara mao nĩ moru mũno, mang'ũrĩ nĩ bitterness mao maronyitwo nĩ kĩrumi. Aha, amu we wĩ mwĩ mũno, ngamahurunja bũrũri wothe wa Isiraeli na ndĩmanyagie kũrĩ andũ akuo. Tusikize hayo maneno. Hao wengine nao wakaitwa. Rubeni amemaliziwa na akaambiwa, wewe utaongozwa na hao wengine, hakuna siku uta excel, hakuna siku utakuwa juu yao. Hata uwe tajiri aje, wao watakuja mahali wawe unaangalia tu, huyu ule mdogo wetu. Sio kama kuna mtu anauliza hivyo, huyu ni ule mdogo wetu na yeye ndiye ananiongoza. Tujiulize hivyo, kwa nini? Sasa baba hakuwa anafurahishwa na hao wawili, walikuwa na hasira iliyo juu sana na vita na bitterness. Rĩu nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ, mang'ũrĩ, marakara moru mũno nĩ mambaragia ngũĩ. Ni kumaanisha ya kwamba ninaona ya kwamba labda hata wakiwa pamoja hawa walikuwa watu wa kuchokoza wale wengine, wa vita na hasira iliyo juu, walikuwa na vitu za vita. Na labda kuna wakati Jacob, nasema labda, alikuwa na waongelezea na waku wanamsikiza. So yeye akasema ya kwamba ndangĩshiriki nao, marakara macio mao maragwatwo nĩ kĩrumi. Bitterness hiyo yao ĩgwatwo nĩ kĩrumi. Tafadhali wale ambaye tuko na bitterness, a lot of bitterness, Hasira mingi tuchunge. Wakati unaambiwa na mama yako na baba yako ama guka ama whoever mnakaa naye sana, marakara macio maku ng'ania we ti mega we. Na marakara mau maku we kamuthere nyina ndothe e bakubi nani maraka maku mau nyina ndothe na ti mega we riu ni mami waku urakwira magakuretera maundu mate mega ma na ukamucokeria uria ukwenda na marakara. Sio kama kuna mtu hapa amekaa akibishana na baba yake ama mama yake na hasira, ujue unaweza kujiletea laana. Sisemi itakuwa hivyo, lakini tunafunzwa, maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. So ninaachilia maarifa. O rĩrĩa tutakinyĩte bare ba cũcũ kwaga gũkuona kana mami gũkuona, ati ũgĩkathi kũmuona rĩrĩa thibitarĩ aigua nĩ ng'ania. No, ni Janet. Sorry. Sijui ama imetoka aje. Naachilia, naachilia, naachilia mabaya. So kabla hatujafika pale pale mwisho, maana hata hatujui siku, sio lazima hata awe mzee kama Jacob. Kabla hatujafika hapo ya kwenda kumuona ameita watoto wetu wote, watoto wake wote, tafadhali enda utengeneze ushirika wako na yeye. Ayo gute muno ngiuga amen mama mwathani. Enda utengeneze ushirika wako na mzazi wako, ni wa maana. Mzazi ni wa maana. Mzazi wa kiroho tafadhali. Hata mzazi wa kiroho? Hata mzazi wa kiroho kama mimi na wale wengine wenye tunajua. Si kwamba kila wakati unamfanya aumie, aumie nini? Moyoni. Tengeneza ushirika wako mwema na yeye. Kila mara anaachilia nini? Baraka. Kila mara anaachilia baraka. Twende kwa, nafikiri niko karibu wa mwisho sasa, tutaendelea next Sunday. Wa mwisho, tusome wa mwisho Miriam 9.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu umepanda, aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka kati ya Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake. Hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii, atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kama maziwa.
Huyu naye ni Yuda. Si kwamba ati huyu Jacob alikuwa mbaya vile, alikuwa anawabariki kulingana na matendo yako. Kulingana na vile mlikuwa mnashiriki na yeye, hivyo ndivyo baraka zako zilikuwa zinaachiliwa. Na tunasikia Yuda naye alikasifiwa, anasifiwa, anasifiwa. Mambo yake ni kuendelea, endelea Yuda. Na ndio unaona sasa katika ukao wa Yuda tunampata nani? Yesu. Kulingana na venye alikuwa anakaa na mzazi wake. Hapa si kuka, this time ni mzazi. Wale tuliongea mambo ya guka pale mwanzo, guka na soso walikuwa Ephraim na Manase. Basi tutaendelea, Mungu akitujalia tutaweza kuendelea. Ninataka sasa tumesoma kioni kwako. Tumerudi tena, peleka kioo kwako. Peleka kioo kwako Miriam, peleka kioo kwako. Ni mapema. Bado hatujafika pale pa kuachiwa laana. Wewe haujafika pale pa kuachiwa laana. Tengeneza ushirika wako na mzazi wako. Tengeneza ushirika wako na pasta. Ninasikia kuna mtu alilaaniwa na pasta. Maana alienda akaongea msene msene mambo mabaya mabaya mabaya. Na nikakumbuka wakati mmoja mtu fulani alikuwa mkubwa somewhere kwenye kulikuwa kuna patiano maroni. So akapatia bishop wao loan. Nasema bishop. Na loan ilikuwa ni kubwa, bishop akashindwa na kulipa. Na sisemi ya kwamba nikisema ya kwamba nikipewa loan, mimi nikipewa loan na mtu nishindwe na kulipa ati ni mlaani, hapana. Lakini alienda akiambia kila mtu karibu mshirika, so kanisa ikaenda watu wakitoka moja kwa moja moja kwa moja. Akanena mabaya mabaya kuhusu mchungaji, hata ikiwa hata mchungaji alikuwa na shida, hakumfunika kama mtumishi wa Mungu, kama mzazi wake wa kiroho. Unajua, Huyu mama tu alianza kupokea magonjwa pole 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 mpaka akafa. Na mchungaji anaendelea na kuhubiri. Ninasema nini tafadhali? Sisemi mambo ya ati ukinikopesha nishindwe na kulipa ama nini anga nitakulaani. Ninaelezea hivi. Wewe na mzazi wako wa kiroho lazima pawe na heshima. Mfunike. Mfunike. Jina la Yesu lipewe sifa. Si kwamba ukisikia watu wakiongea mambo yake kule anga anafanya unachangia. Mimi hata nikisikia mtu amefanya nini kwa TV na hata anikwe, sipendangi kukaa hata na watoto wangu, nasema vile ni mbaya. Tuachane na wachungaji, unaweza kupokea laana. Unaweza kupokea laana kwa mchungaji. Mimi nirudi, wacha nirudi kwa mzazi sasa. Ningependa turudishe kioo. Wewe rudisha kioo kwako. Ni wapi huko mlikosania na mzazi wako? Ni wapi? Ni wapi mlikosana na mzazi? Mpaka sawa. Hiyo nimeisikia. Mpaka ikawa labda kuna mahali ulikuwa ufike na hukufika. Kwa sababu labda kuna mahali mzazi alisikia vibaya. Hata ikiwa hakuongea, akakosa kuachilia baraka, alinyamaza lakini hakuachilia baraka. Na nasikia ikiwa amekufa unarepent. Unarepent maana umesikia ni makosa. Ikiwa ako hai, tengeneza ushirika wako na mzazi. Si kwamba akiongea unaongea, mko kama wamama wawili kwa nyumba, mko kama wanaume wawili kwa nyumba. Mzazi anaweza kuachilia laana ama baraka. Tujue hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninajua kuna stage inafika ya kwamba kuna na si kila mtu ya kwamba mtu hawezi akaambiwa anasikia mimi ni mtu mzima, mimi ni mkubwa, niambiwe nini? Wewe ana roho. Kuna kitu unajua? Kuna kitu unajua, mimi ninajua. Mnapishana mpaka mnarusiana maneno, mnarusiana maneno. Inafika mahali mzazi mwelevu ananyamaza. Lakini ananyamaza akijua pale mwisho na wewe utaniona. Kama Ruben. Tunasikia hao wengine wenye hasira, the one brothers, na wao ni kama walikuwa na rusiana maneno na wazazi. Sijui ninataka tuangalie ni wapi baraka zako zilibadilishiwa. Ni wapi baraka zako zilikamatiwa? Ni wapi? Tunaangalia hivyo. Hebu angalia. Angalia wewe. Ninajua hata hapa saa hii kuna mzazi ambaye amefungia mtoto wake hivi kwa sababu ya kenye alimfanyia one time. Hata ikiwa ulisema nimekusamehe, hiyo kitu yenye ilikufanya usikie uchungu ilitoka ikiwa laana. Ni sijui kama tutarudi back kwa wazazi wetu akina Guka, tujue ni wapi tulibadilishiwa baraka. Ni nini hiyo ilifanya tubadilishiwe baraka? Tuelewe siku ya leo, mtu anaweza kubadilishiwa baraka. Ukienda kwa madiviners, mtu akuchukie, mtu awe wivu na wewe. Juu madiviners wapendi kupitwa, mtu anaweza kubadilisha baraka zako. Ya kwamba ikiwa ulikuwa upate gari, upate baiskeli, ama hakuna. Anaweza hata kubadilisha mume. Unamwambia huko, anaona, anakwambia ni nani huyo? Ninaona anaitwa Kamau. Na wewe kwa kiherehere yako unaanza kusema, nakwambia siku hizi ananitendea mema, ananilipia nyumba, ananifanyia. We, ukitoka huko hata simu hautaipata. Ninasema ya kwamba ni wewe sasa utarudisha. Nasema kioo, rudisha kioo kwenye huko, rudisha ujumbe kwenye huko, wachana nao walikufa upande wako. Basi nilikuwa ninauliza, kwani hatutaenda kusalimia wazazi wetu? Maana tutakuwa na woga labda waende watulaani hata hivyo bure. Kama hii ya Manase na Ephraim ilikuwa ya bure. Ilikuwa ya bure. Basi mimi nikaketi chini na nikasema ya kwamba maana lazima tuende tuwasalimie wale wako hai hata ikiwa tuna makosa, basi tutakuwa tuombe kabla hatujaenda. Tunaomba kukubalika. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaomba favor. We, imekuwa kali. Unaomba kukubalika kabla hujaenda. Ikiwa unajisunguza unaona hakika hakuna mahali tunakosana na baba yangu ama mama yangu, lakini anaweza akawa kama Jacob. Sisemi ya kwamba tusiende kuwatembelea, lakini tunaomba kukubali. Maana nena na mimi, ahubiri na mimi, tunanena kukubalika. Favor, nasema favor.
Ukiomba favor, basi ukienda na hata wewe unakataa laana. Ikiwa haina sababu unaikataa. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ikiwa unajua kuna mahali ulikosea mzazi wako, ukana wako hai, tafadhali ninaomba, tafadhali ninaomba urudi back to them. Na ukiwa umebeba kakitu ya kuomba msamaha, usamehewe, ili uanze from there. Unajua kuna kingine hapa hata nikishinda kukuombea na unajua hakika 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 mimi ninaombewa na pastor, lakini nikirudi nyumbani ni mangumi. Ungejua hata unaanza kusema ya kwamba nyotika kande mubono kue we mami ndakwira. Bingo nyitete kimuti kana kwira mami we ati utigithukanagwe ni brothers. Jina la Yesu lipewe sifa. Kanisa, haleluya. Unaweza kupata laana kwa mother in law and father in law. Nimeona sasa wengi wetu wako sawa na wazazi. Twende upande ule mwingine. Unaweza kupata laana kwa father and mother in law kwa vile mnakaa na wao. Kwa hivyo ni sisi ambayo tumeokoka tujue venye tutakaa pamoja na wazazi wetu, either ni in-laws ama wale wametuzaa. Na unaniuliza ati ndagi akinu baba ukumbana kumbana kumbana, unaweza kumfunga asikuje kufanya hivyo? Matthew 18:18 nasema tumepewa mamlaka, kile tutafunga hapa duniani kitafungwa wapi? Basi ikiwa anakuja kukulaani kila siku na anakufunga, si unaamuka very early kamraja, mimi nimekataa mother in law kuja kila siku kunilaani, kunikerereza. Unaifunga hata ikiwa ni yoyote ile. So whoever has authority ako na uwezo wa kukulaani. Whoever nao, hata ni mahali umeajiriwa keti, bosi yako ana uwezo. Yes, na uone ya kwamba uko kama huyu mwenye alikuwa naambiwa akathia akatakite mae kuwa unstable na utakuwa na kitu yenye umejishikia. Nafikiri tukifika hapo sasa, kila mmoja wetu amejirudia. Amejirudia. Na ikiwa unataka tujirudie kabisa, tusimame tuimbe Peleleza Moyo Wangu na inapeleleza mama. Ikiwa tutaweza kufika hapo, tuseme mimi siwezi, ai mami nikegutura na sio siwezi. Wewe utaishi na laana hata ikiwa umeokoka. Utaona tukipokea mali utaenda mbinguni, ni sawa uishi na Yesu pamoja na sisi, lakini hapa duniani utakaa na shida. Na nilimwambia huyu mwili ni wa hapa duniani. Lazima ukae vizuri, lazima uvae vizuri, lazima ueneze mangani na kile kingine kitu kizuri. Kwa hivyo tutasema ya kwamba ni yetu na tukubali, tukubali, tukubali. Si zote tukubali. I say yes, yes, Lord. I say yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I say yes, yes, Lord. Mimi nasema ndio, sema ndio, sema ndio, ndio Bwana,
Ndio Bwana,
Masiarima, sema ndio, ndiroiga nĩguo, ndiroiga
nĩguo,
uga nĩguo, ĩtĩkĩra,
ndiroiga,
ĩtĩkĩra, tiga kũng'ang'ana na niĩ, ĩtĩkĩra, uga nĩguo.
Nĩguo Ngai,
Oh, nĩguo Ngai, ndĩroiga
nĩguo,
uga nĩguo, ndĩroiga, tũroiga nĩguo gwĩ kiugo kĩa Ngai.
Nĩguo,
Mwathani nĩ waria.
Yes to the Lord.
I say
Jehovah, you have spoken to us through your word. We say yes. Masekete ya mulima.
I say yes, Lord.
Ni nini hiyo tunasema ndio? Tunasema ndio kwa neno la Mungu. Ndiyo Baba umenena nasi na ni ya ukweli. Tunakubali, tunakubali. Thĩna ũrĩa ũkoragwo na andũ mũno nĩ kwaga gwĩtĩkĩra. Ĩtĩkĩra nĩguo.
Ndio, ndio
Bwana, ndio Bwana. I say yes.
Ndio.
Kwa dakika chache wacha nipeane mfano na mimi. Wakati mmoja nikahubiri kama vile nimehubiri leo, na tulimalizia na kusikia kwa huu ujumbe, na ilikuwa ni last year ya laana ya wazazi. Nikawaombea hapa, nikawaombea, nikawahubiria kama leo. Usiku huo Jehova akanionyesha baba yangu, akaniambia hujui uko na laana ya mzazi? Nikauliza sasa, kwa ndoto tulikuwa tunaongea na yeye. Wakati mmoja nilienda kuhubiri na my father is very tough, nikajua atanipatia ruhusa na nikuhubiri si kitu kibaya. Nikaenda 3 weeks Muthegeini na tukafungua kanisa huko. Nikirudi nikakuta baba yangu amenitolea nguo niende, na nikakaa kwa wenyewe 10 good months, mieri 10 ndaikarire kwene niĩ ndĩ mwĩrĩtu. So kwa ndoto hiyo usiku nikaonyesha baba yangu akisema ni akabunjia ndagateithio ni ubunjia ũcio wake. Nilikuwa naona akifanya mikono hivyo. So kwa ndoto mimi ni nini niliwaombea hapa, nikaambiwa na mzee hakuweko, walikuwa mahali walimu ma principals. Nikaambiwa na ilikuwa Sunday usiku kama wa leo. Ngiuria kiroto ndigwika atia, ngirwo gukira uthii na 2,000 ngiri cio. Somebody tafadhali thikĩrĩriai, hii ni ya maana, ninasema na yangu na ni miaka mingi, miaka mingi ta 30. Ũgũthiĩ na ngiri icio igĩrĩ ũtwarĩre baba waku ũmwĩre sorry. Na nikaamuka very early, nikauliza babangu, baba leo utashinda huko? Akaniambia urenda atia? Kwĩ undu ndirenda guka kwaria nawe. Akinjira uka ngugweterera. Nikaona baba yangu kuenda peke yangu labda hatakubali. So mimi nikaita mtu mwingine mwenye amenemiwa yeye kama yeye, ngimwira nake, ngimwira baba ndenda ndware kwi baba ningutariria tuonana. Na akaniambia sasa my daughter, si mimi nilikuwa na kazi itakuwaje? Nikamwambia nitakushughulikia hiyo siku. So nikamwambia nitakupe 500, wewe uachane na siku yako, mimi nitakupe 500 unipeleke kwa baba yangu. Tukakutana karibu na kwetu. Nikaambia huyo mwenye tunaita baba amesaliwa the same name na babangu. Ni leader ni wa ACK. Akasikiza the story. Ni kwamba juu sikuambia baba yangu ninaenda, aliiweka kwa moyo. Juu niliambia mama yangu, sikuambia baba. Na tulikuwa tunapendana sana, akaona ati nimemdharau. Hiyo peke yake. So mimi nikaenda na tukafika, tukiwa kwa barabara tukashikana na huyo mzee, huyo leader mikono karibu na kwetu. Tukaomba, tunaomba tukubalika na baba yangu. Naomba nikubalike, naomba na tukaenda. So wakati tulienda, nikamwambia baba nimeota hivi, ilikuwa ndoto. Na baba yangu akanisikiza kabisa, akacheka. Akacheka akaniambia, mwanangu, mimi na Kikuyu alitumia Kikuyu, wote mũndũ ũngĩngararia. Huyu mzee akalia. Kamwambia Njeru, anaitwa Njeru my father. Thikĩrĩria ũrĩa mũirĩtu waku arakĩra. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩngararia. Your brother ng'ania ĩ, angararie kũ? Alikufa. Your brother ng'ania ĩ, eko? Alikufa. Nikapiga makoti, nikampatia 200, nikamwambia nisamee juu sikukuomba ruhusa nikienda kuhubiri. Kuomba swali. Ingine hata si kitu ya maana. Tafadhali, hayo mambo yenye tunafanyia wazazi, unaacha akinungunika. Chunga. Unajua niko na watoto wangu hapa watatu, the three of them, na baba ako hapa. So ninaelewa kenye nasema. Kidogo kidogo tu. Kidogo hiyo unamfanyia chunga. Mimi ninajua kuna watu hapa wamejawa na laana. So kwa hivyo akanibariki hata nilindambu. Enda uhubiri, uhubiri hata nje ya Kenya, uende uprosper, usiwe uifikiwa na mtu, usiwahi malizwa na mtu. Na akaniambia hata mimi nisamehe. Jina la Yesu lipewe sifa.
Kanisa tuseme amen. Iko hivyo. Ujue tumejawa na laana. Ni sawa tulipepewa laana zetu na Yesu, ni ile ya Adam na pale mwanzo, ujue hiyo. Ni hiyo. Hiyo ndio tulipepewa Ruben. Ni hiyo. Ingine ya kwenda kutusi mzazi alafu unasema ulipepewa, hapana, hiyo iko. Tafadhali ninasikia kuna mtu ambaye ataenda kunyenyekea na apate neema kenye kama yenye nilipata. Unajua shida yenye tuko nayo ni pride. Mwitio. Ndugu Ruben kwanza eretwo ate arerwa ni mwitĩi. Kwa maandiko mwitio, umesikia ujumbe lakini huwezi ukanyenyekea. Useme ndio, sema ndio. Sema ndio, nimesikia ujumbe. Niyo ndigwikara na laana, ndirerwo muthi utuko na ngerwo muthi utuko ningiroka kuo. Si ndio? Unaenda una hapo unaomba baraka. Ona ndingitura nguboeretie hapa kwina mundu wa gukunikire na kuu ya doing nothing. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo ni ya muhimu. Sio kama kuna mahali ulipandishwa baraka na ilikuwa ya bure kama hii ya Ibrahim na Manase, hiyo nitaachilia. Maana laana yenye haina sababu haiwezi kapata mahali pa kukaa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ningependa tuseme ndio, sema ndio, sema ndio. Maana nasikia watu wengi wamejawa na laana. Kuna mahali ulifanyia mzazi, guka ulimfanyia, uliona ni gasoso wewe, uliona ni guka ni sawa, uliona ni mhubiri tu hata nimumalize. Ndio Bwana, nasema ndio, sema ndio, nasema ndio, ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, sema ndio, nasema ndio, sema ndio, nasema ndio, ndio, nimesikia, nasema masiari mama yangu, maseketerere masia. Ndio Bwana, nasema ndio. Na wewe mzazi mwenye uko hapa, tutigakora na ũndũ ũcio wa kũiga ciana imwe ng'ania nĩ witũ, mtoto fulani ni wetu, kwa hivyo huyu ndiye anasifiwa, anasifiwa mpaka tunaua ule wa kwanza. Mimi nasema ndio, nasema ndio, sema ndio,
Nasema
ndio, sema ndio na mimi Bwana, ndio Bwana, siarabo
nasema ndio.
Unajua ni kwa nini ninakaa nikirudia, ninarudia juu nao. In my spirit I'm searching. Ndĩrathuthuria andũ aya mekũhoerwo atĩa, tondũ kwĩ amwe magũthiĩ kwĩ aciari, kwĩ angĩ magũcoka kwĩ atungatĩri, na usiende mikono mitupu. Kwĩ angĩ megũka kũhoya kĩrathimo kwĩ atungatĩri tondũ irathimo ciacenjanirwo na matoi na ikuwa na sababu sijui. Maana umesikia sasa, wewe ndiye umesikia, na kuna mahali labda ungependa neema yeyote ile, inua mkono wako juu. Mimi sijui umesikia nini, umeelewa, umesoma, na kuna mahali umesikia labda nililaaniwa na fulani na ile haikuwa na sababu, labda ni mimi nimeambiwa, guka aliniambia tulifanyana, na nataka kwenda kumtafuta, nataka neema, nataka kukubalika. Sijui kama kuna mtu kati yetu umesikia area yake ndio hiyo, rudisha kioo, jiite mkutano. Shida hizi zenye uko nazo ulitoa wapi? Labda kuna kitu ulifanyia mzazi ukamkoni somewhere, ukamdanganya, akakulaani. Sijui kama unasema ndio pamoja na mimi.
Sijui kama umesema ndio. Ikiwa unasema ndio pamoja na mimi, basi inua mkono wako juu. Kuna area umesikia? Na tafadhali tusiwe watu wa laana, tuondoe laana ndani yetu. Ona mwana waku athĩnĩka ũkathĩnĩkagĩra wobo. Mfalme, tumeinua mikono yetu juu. Tumejua tumejawa na laana za wazazi, za wachungaji, za wahuduma. Na zingine ni kwamba tuna laana yenye haina sababu. Mungu wa Israeli, maana tumeinua mikono yetu juu. Wenye wako na laana yenye haina sababu, ninaomba kutoka siku ya leo hiyo laana ikafike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Na nimewabariki, nimebariki wenye waliexchangewa baraka zao hata bila kujua. Hivyo tu kumenwa ũguo, irathimo ciao ikigarũrwo. Hao watu nimewabariki na ninanena kuendelea, ninaachilia kuendelea. Nimebariki kazi ya mikono yao, nimebariki mazao ya tumbo yao, nimebariki watoto wao, nimebariki pesa zao, nimebariki maisha yao. Mungu wetu, wale wengine ambao walikuwa sana na wazazi somewhere ama kina guka na wamejawa na laana, ninaomba wakienda kuomba msamaha, Jehova wakakubalike. Naachilia hiyo neema ya kukubalika, naachilia hiyo neema ya kukubalika, ninaachilia hiyo neema. Wengine wenye ni pride ya kwamba wanasikia, "Ah, mimi nitakaa hivyo." Naomba Roho wa Mungu Mtakatifu afikie. Roho wa Mungu, ninaomba Jehova Mungu wa Israeli, ukatengeneze hiyo roho, tengeneza moyo yenye ni ngumu kama nyama, itengeneze wakati huu ikaweze kuhumble, ili akajue ukweli, ili akaweze kuendelea. Naachilia neema mpya kwa watu wa Mungu siku ya leo, hata wale wananisikiza kwa mitandao, wale ambao wamefungwa na ule mwovu shetani, wale walifungwa na malaana na hawakujua, wale ambao wamefuatwa na laana zenye hazina sababu, ninaachilia kuendelea na nimevunja hizo laana. Nasema muongezeke, muexcel, muthie na mbere na muthereme thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Mwathani Jesu Kristo. Nimewabariki, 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 na ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen, tuseme amen, alafu tuketi.